La kweli, nikifuatilia comments sitowaambia. Ngoja niendelee. Sasa. Ngoja nianze sasa ku explain. Mimi na Dulla tulikutana wavuvi for the first time. Tena it was my birthday. Na hisi hilo kila mtu anajua, hamna mtu ambaye hajui. Basi hivyo our story ilianzia hapo, to be honest. Story yetu ilivyoanzia hapo, tukaendelea tukaendelea. One of the reasons ni kwamba my family doesn't want me to get married. Yaani familia yangu mimi haitaki niolewe because I'm young. But for me, I think it's the right time, lakini for them, they think it's not. Mafundi hao jamani. Anyways, kwa hiyo to the point that tumekuja kuachana ni kitu ambacho kiliwashangaza wengi, to be honest, because hamna mtu ambaye alitegemea kwamba we are going to break up at the certain point. Lakini sasa jamani, Ah. Nikikumbuka I don't even, yani da, I just know how to, I don't know how to put this, lakini ile kiufasaha zaidi ni kwamba kipindi tuko wote kulikuwa kuna the good moments of course, kuna the bad moments of course, hizo lazima ziwepo. Hamna mtu kwenye mahusiano ambayo hana vitu vibaya ambavyo vinamtokea na vitu vizuri ambavyo vinamtokea.